Kwa hiyo wewe ni wale miongoni mwa watoto wa 2000.
Eh, nimezaliwa 2000.
Vipi, kwa nini ulianza kukatika? Familia yako ikiona zile video zako za kukatika?
Hawapendi. Hawapendi. Yaani kuhusu swala la mimi na mambo ya mitandaoni, familia yangu haipendi. Basi tu.
Familia yako ni aina gani ya familia?
Walokole. Watu wa dini sana.
Kweli?
Mm.
Wewe umelelewa katika maadili ya kilokole kabisa.
Eh, lakini nilikuwa nayapinga tu.
Wewe tukia mdogo uko upande wa shetani sasa itakuwa.
Utukutu utukutu tu kidogo. Kweli. Najisikia vibaya lakini ndio hivyo.
Ulishawahi kutamani, ulishawahi kuhisi siku moja kama nitabadilika nitakuwa Pipi mtoto wa Mungu, mtoto mmoja nimenyoka? Ulishawahi kutamani?
Natamanigi kwenye ndoto.
Unaota?
Mm.
Kabisa?
Eh, naota na nani nimefungua kanisa, lakini nikishtuka nasema eh,
Toka!
hapana.
Sasa kwa sababu ukiota ndoto mbaya uwaga unasema Yesu, Yesu, shetani toka. Sasa umeota ndoto nzuri ya kufungua kanisa.
Najua hiyo ni ndoto. Eh. Hiyo ni ndoto, yani kwamba sio
Unaikemeaje?
Ah, toka. Iko ni kitu cha uongo.
Au wewe una muda wewe uwaga ukilala unasali?
Eh, mara moja moja.
Uwaga unasali mara moja moja. Mara kwa mwisho kwenda kanisani lini?
2013.
2010. Ukiwa darasa la saba. Ulipokuja Dar es Salaam basi.
Mimi nimezaliwa hapa. Nimezaliwa Vingunguti, nimekulia Mwananyamala, sasa hivi nakaa Kivule.
Mara yako ya mwisho kwenda kanisani 2013.
Nikiwa darasa la saba.
Ukiwa darasa la saba. Na ulipelekwa?
Nilienda tu kwa ajili nitaka nipate kipaimara.
Yaani ulienda kwenye kipaimara?
Nilienda kuandikisha.
Baada ya hapo hujawahi kurudi tena?
Niliambiwa bali sijui 2000 ya nini cheti sijui, sikurudi tena.
Eh?
Michezo hela mimi sipendi.
Wewe hela kupokea tu. Ila kutoa.
Yaani nikiwazaga habari ile ya kutoa sadaka. Ingekuwa labda kanisani mtu toi sadaka, ingekuwa naenda. Yaani bora nisali nyumbani. Ila ile michezo ya sadaka.
Hutaki kabisa.
Nitasali tu hivyo mara moja moja nyumbani, lakini sio kwenda kanisani kutoa hela.